Natoka Kakamega na Baholo.
Aibu sana kuona kitu masisi kama haya.
Kakamega
Na Baholo.
Na Bakolo.
Eh.
Ko Na Bakolo.
Eh. Eh, Sub county na Kiriboti.
Ni wapi?
There is God. Oh. There is God, oh, God, oh, God, oh, God, oh, God, oh, God, oh, God, oh.
Sa?
Sub county Kiriboti.
Akisaliwa yeye akiwa mtoto alilaaniwa na baba yake, akaoleka kwetu. Kwetu babu yangu ni mkanga. Sasa wakati walikuwa wanawekea China huyu, yeye alikuwa ameokoka akakataa. Sasa okay, akaomba hiyo kuku walikuwa wameita jina ya huyu, hiyo kuku ikaanguka kwa dramu ya pusa ikakufa.
Kuku.
Walikuwa wameita kuku jina alafu wawekee huyu.
Ngoja.
Wacha nikwambie mimi mwenyewe.
Niambie.
Wakati nilisaliwa, baba yangu akileta nyama alikuwa anachukua yake atungemo kijiti ili atungemo kipande yake yenye atakulia.
Akatungemo kijiji.
Sasa akikulia ikibaki ataichua tu wakati atarudi tena. Sasa wakati nilikuwa mdogo nikalia nikakataa mboga, mama akanipea maziwa nikakataa, akanipea nyama. Ah, msame kulako acha nipee mtoto asinisumbue. Sasa baba alikuja akakosa hiyo nyama. Akasema hii mikuki unanitunga kwa mbavu ndio unaniambia mtoto amekula nyama. Wenzangu wanasaa vijana wakisomesha na wewe unanitunga mikuki wasichana hawa. Sasa hiyo ikawa hapo. Yenye nilikuwa mkubwa nikaoleka nikaenda kwa nyumba ya
Shh. Kimbia haraka. You are from where?
Kutoka Embu.
No, I don't speak Swahili.
Embu.
You are from Embu.
Yes.
What's your name?
My name is Jane Wangeshi.
Shin Wangeshi.
Yes.
You're from Kenya?
Yeah.
You're born in Kenya?
Born in Embu, Kenya.
Embu, Kenya. What's that?
Embu.
Embu, Kenya.
Embu, near Rupingazi River.
Upingani. Upingani?
Rupingazi River.
Upingazi River. What's that? Is near airport?
It is the boundary between Kirinyaga and Embu.
Oh, not Jomo Kenyatta Airport?
No.
Oh, is it far from here?
Yes.
Far from here?
Yes.
Oh, good. How old are you?
I'm 55.
55?
Yes.
Oh, you are blessed by God.
Amen.
Now, you told me one thing. Are you the one in my office?
Yes.
I remember you said that you have not katiwa. You know katiwa? Ulisemaje na Kiswahili? Shida yako ulisema ni nini?
Shida yangu tangu nikiwa msichana.
Msichana.
Wacha saa hii niko mzee. Sijawahi pata kijana aniambie nataka kukuoa.
What?
Lakini wazee, watu wazee.
Wamekumaliza.
Eh?
Eh?
Lakini kijana wa rika yangu.
Kijana rika yako?
Saa ile nilikuwa nikatiwe niolewe.
Hakuna.
Hakuna.
Hawa wazee wazee. Wakakumaliza. Miaka ikaisha. Hey. Aya, kwenyu nako?
Kwetu mama yangu hakuzaa kijana.
Hakuzaa kijana.
Hakuzaa kijana, alikuwa akizaa wanakufa.
Wanakufa.
Juu alilaaniwa na baba ya baba.
Okay.
Guka.
Guka.
Juu sasa hakuwa baba ya baba. Alikuwa wakujwa na yeye. Hiyo ni Kiswahili.
Okay.
Ni fake.
Eh?
Alikuwa baba yangu, baba mwenye alimlea si baba yake.
Eh. Baba yake ni fake, huyu ni fake. Fake ni kusema nini?
Ni kusema si baba yake. Kwa hivyo akamlaani akamwambia usinizae.
Oh. Alikuja na mama.
Eh.
Okay. Usiku unaotaka nini?
Usiku.
Wakoma urotaga ndoto ihana atia?
Saa zingine nilikuwa naota ni kama ninakimbizwa. Saa ingine naota sikumbuki zote. Saa hii sikumbuki.
Sasa una watoto?
Mmoja tu kijana.
Kamoja hivi. Hii wazee wote mlikuwa na wao kukupatia watoto?
Unajua nilikuwa naona ati kama nitaolewa.
Oh.
Sasa sikutaka kupata watoto wengi na bado natarajia naona kama nitapata ndoa.
Oh, unaona utapata ndoa.
Nitapata ndoa.
Sasa unaona usizae.
Ninaona sasa juu pia tulilelewa kanisani. Nikaona sasa nisipate watoto wengi. Alafu sasa ninatarajia bado nitaolewa. Kwa hivyo katika ile kuongojea nione kama nitapata kijana anaweza nioa. Basi ikaisha.
Kompyuta Ikachoma.
ikaisha.
Sasa unangojea Yesu.
Gen Z, can I ask you this time, don't go. Relax. First of all, tumemourn juzi na hawa nawatumia watoto wao hawakufi. Gen Z kwanza, calm down. Calm down, Gen Z, calm down. Let us pray. First of all, maana mmemourn juzi, kilio hata haijamaliza. Sasa tena hawa watawachochea mwende kwa barabara. Watoto wao hawakufi. Kama mtaenda mwende na watoto wao. Hao wote wanaongea barabarani, wao walete watoto wao huko. Watoto wake wako Amerika, wako London. Awachochee hapo, nyinyi muwashe yako bila kitu. Sijakupinga, lakini don't go this time. Calm down first. Tumemaliza matanga juzi, tumesherehekea, tumemaliza kilio cha watoto waliokufa. Sasa calm down first of all, tuombe kidogo, tuone Mungu atachukua hatua gani. Lakini kama ukitaka barabara ni yako, mimi nakuelezea kama mzee na kama rafiki yenu. Kuna mtego imetegwa mahali fulani ya kuchukua damu ya vijana. Unanisikiliza? Kuna mtego imetegwa spiritual, haitaki wazee, inataka vijana. Na hawa vijana ni wale strong, ni wale kwa mama yake ndiye kama mimi, wale watoto wazuri ambao ni future, ndio wana nyota ya kung'ara, ndio wanatakikana na shetani. The devil can make anything, atakusababisha tu uone 1 2 3. Vijana mnisikilize tu, calm down. Naongea kama mtume, sisemi government inafanya vizuri, lakini calm down first of all, tuombe tusikie kilio kimefika wapi kwa Mungu. Sasa mmeleta tena mambo ya ukabila, na ni watu kama 4 5 tu wenye mdomo ndefu tu, ule wa huko Huko na mwingine wa hapa.
Oh my God.
You talk so much. Na wewe kwanza ni MP, hata hujapata governor. I wish kwanza uende jela ujue what you are talking is nonsense. Ama uende ulale hospitali kwanza usikie what people are here feeling when you are putting them to get to that. Utakaa miaka mingapi? Utakaa miaka mingapi? Shut up. Tulikuwa na Michuki na ameenda, Biwott alikuwa hako ameenda. Hata nyinyi mtaenda tu. Kwani mtakaa miaka mingapi? Hata nyinyi mnaenda haraka sana. Naongea kama mtume to give you warning. Stop this killing. Stop. Wao haja yao ni pesa tu. Hakuna mtu atasaidia. Atasaidia nani?